Kwa kilo. Na nataka niwaombe wakulima, mara nyingi binadamu huwa tunasahau tulikotoka. Tulikuwa tunauza mbaazi shilingi 200 kwa kilo na zilikuwa hazina wanunuzi na ziligeuka kuwa mbegu na ziligeuka kuwa chakula majumbani. Sasa bei tulionao ni 1200. Nataka niwape moyo wakulima. Serikali imeshaongea na imeanza maongezi na serikali ya India. Na jana mimi mwenyewe Mheshimiwa Rais nimekaa na balozi wa India hapa. Nimshukuru waziri wa mambo ya nje ndugu yangu Mahmoud Thabit Kombo, ameshamwagiza balozi wetu wa India. Tumeanza maongezi na serikali ya India kuwa na forward contract na Food Security Agency yao ili tuwe na agreed bei ya makubaliano kabla ya msimu wa kuanza, ili tuweze kuwa na uhakika kwamba mwaka kesho bei ya chini itakuwa shilingi kadhaa, ili wakulima waweze kuwa na uhakika wa bei. Wametoa mifano hapa watu wa korosho. Mheshimiwa Rais, miaka yako mitatu minne umetupatia zaidi ya bilioni 440 za pembejeo ruzuku bure kwa wakulima. Umetupatia zaidi ya bilioni 700 kwenye mbegu, kwenye ruzuku ya mahindi. Umetupatia zaidi ya bilioni 200 na kidogo kwenye pamba, Mheshimiwa Rais. Na nataka nitumie nafasi hii. Mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Wewe ndio mwenyekiti wetu. Na nataka nitumie platform hii kusema jambo moja. Tumetoka kwenye uchaguzi wa ndani ya chama. Unfortunately, wanaoomba kura wana attack mifumo ambayo ipo kwa mujibu wa sheria, ipo kwa mujibu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Yaani najiuliza mimi swali kichwani, mtu anaomba ubunge Simiyu, anasema nikiwa mbunge mfumo wa contract system na mfumo wa BBT hautokuwepo kwenye pamba. Anaomba kura Mbozi na Momba, anasema nikiwa mbunge nafuta mfumo wa stakabadhi ya ghala. Nitaka tu niwaambie kwamba mfumo wa stakabadhi ya ghala na mfumo wa contract farming ni mfumo kwa mujibu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi na ilani aliyotengeneza Kitila mwaka huu, hizo zimo. Kwa hiyo huyu anayetaka ubunge anataki kitu ambacho kimo kwenye ilani ya chama chake. Ni hatari sana Mheshimiwa Rais kuiingiza siasa ya kutafuta kura kwa muda mfupi wakati wa uchaguzi, wakati huo huo unaua mfumo unaojenga uchumi wa nchi. Mheshimiwa Rais, kwa nini hawataki stakabadhi ya ghala? Wanunuzi wote wanaouza mazao wanaficha takwimu za export. Maana yake hatuwezi kuona mauzo yao siku ya mwisho na turnover zao. TRA hawezi kuweka kodi, hawezi kujua mapato ya huyu mtu. Lakini wanatumia elimu ndogo ya wakulima kuwapotosha. Niwashukuru sana wakuu wa mikoa. Namshukuru mkuu wa mkoa wa Manyara, namshukuru mkuu wa mkoa wa Singida, na naendelea kuwashukuru wakuu wa mikoa wote katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na niendelee kuwaomba wakulima, wakati tunataka ruzuku, wakati tunajenga mifumo, sio kwa maslahi ya serikali, ni kwa maslahi yao wakulima wenyewe. Tumbaku wameweka mfukoni dola milioni 400. Hajaletewa Dr. Samia, hajaletewa waziri wa kilimo, hajaletewa nani. Almost zaidi ya trilioni 1 kwenye mfumo wa stakabadhi ya ghala kwenye korosho zimeenda kwenye mifuko ya wakulima wenyewe, hajaletewa mtu wa serikali. Kwa hiyo mimi nitaka niombe kwamba, na hili mimi ni ombi langu kwako kama mwenyekiti na katibu mkuu wa chama, kuna mambo ambayo lazima sisi kama chama watu wafahamu polisi ya chama ni hii, na watu wasidestroy mifumo inayojengwa kwa ajili ya election ya wiki moja ambayo wanataka kushinda kura za maoni. Mheshimiwa Rais, la mwisho ambalo nitaka nitumie nafasi hii, nawashukuru sana wakulima na niwatoe hofu wakulima wa mahindi kokote waliko. Mwaka jana tumenunua mahindi zaidi ya tani 700,000 katika hifadhi. Maghala yetu tunaanza kupunguza mahindi na kuyaondoa. Umeshanipa maelekezo na tutailifanyia kazi. Niwaambie wakulima wa Ruvuma, wakulima wa Songwe, wakulima wa Rukwa, wakulima wa Mbeya na maeneo yote ya uzalishaji wa mahindi, mwaka huu tutazalisha almost tani milioni 10 za mahindi. Serikali ipo, tunafanya utaratibu, NFRA itakuja sokoni kwa ajili ya kuhifadhi mazao. Wasiwe na hofu, Tutaendelea kununua mazao kwa mujibu wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Asante.